Nataka kufundisha what is Holy Communion ama important of Holy Communion. Hata ni yake hii topic, important of Holy Communion, umuhimu wa meza ya Bwana. Tulikuanga sisi tukifundishwa meza ya Bwana ni ya kuua watu kulingana na dini zetu tulielewa sisi, ambayo ukimeza sakramenti na kuhamia hapo unakufa. Vitu mingi tulisikianga, lakini zilikuwa tu hadithi za watu. Biblia inasemaje kuhusu Holy Communion? Maana hiyo ndio kitu ambayo tunapaswa tufuate. Inasema hivi, nao walipokuwa kila, Yesu alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, toeni mule, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe akashukuru, akawapa akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kuondolewa dhambi. Verse 29. Lakini nawaambia sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa mzabibu, hata siku nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa mbinguni. Siku hii nilikwambia hivi, katika wokovu vitu tatu ni muhimu sana. Vitu ngapi? Kitu ya kwanza ni meza ya Mungu, meza ya Bwana. Kitu ya pili ni ubatizo. Hizo ndio vitu badilisha mtu maisha ya rohoni. Unaweza kuwa maisha ni ile ile, nyumba ni unakaa, lakini maisha ya rohoni ikianza kubadilika, ya mwilini kwangu na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukapata neema ukabatizwa na Roho Mtakatifu, unaonanga dunia tofauti na watu wengine. Hata mijadala ya watu wakijadiliana unaona tofauti na wao. Maana Roho Mtakatifu ni roho uongezi, unakuwa Kaimenyi plus, unakuwa fulani plus. Au kuangi mtu wanasema kwamba na roho ya Elisha iko juu ya Elijah. Hata wenyewe wakasema kwamba walipotambua alikuwa na Kristo, wakajua hekima wametoa Kristo. Sasa Yesu akiondoka, uliza Mathayo 6 ya Kizungu. Yesu akiondoka alijua umuhimu wa kuzaa watoto wake kiroho. Na alipokuwa akaenda akachukua mkate, akaumega, akawaambia hii ndio mwili wangu, mnapaswa muikule. This is my body. Na nyingine hiyo, sikiza, hiyo mkate ilikuwa maisha ya kubadilishana. Bwana Yesu asifiwe. Mnachukua maisha yangu, nachukua maisha yenu. This is my bread. Kule mtakuwa kama mimi, mtaoperate kama mimi. Na akasema kwamba na mtafanya hata mambo kuliko mimi. Bwana asifiwe. So that night was the night of exchange of life. Malipaswa ukufe. Akasema nimekupachukua maisha, nimechukua uhai wako, sasa naenda kufa kwa niaba yako. Anasema kwamba akachukua, verse 7, akachukua naye kikombe akakibariki. 7. Then he took a cup and give thanks and give to them, say, drink it, drink from it, all of you. Nyinyi nyote, 28. For this my blood of my new covenant. Mahali kuna new covenant, kuna old covenant. Bwana asifiwe. Maana hii ndiyo agano langu jipya. Kwa nini? Agano la kale ulipaswa utimize hii ili ifanyike. Agano la kale ilikuwa mtu kuhani anaenda pasi imefungwa, anamwagiwa damu, anaingia patakatifu patakatifu, lakini wakati wa jipya ilipokuja, kila mmoja hujipeleka mbele za Bwana. For this is my blood. Na jingine, you are going to bear my DNA. Utachukua damu yangu. Ndio unakuta kwamba ile mambo unafanyanga wewe na ndugu zako ambao hajui Mungu ni tofauti kabisa. Ni historia yako. Maana kuna DNA nyingine umechukua ambaye si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Holy communion, the word communion in Hebrew words means koinonia. Koinonia means fellowship. When we take Holy communion, we become in one fellowship. In one what? Umoja. Aha. Ya pili inamaanishanga oneness. Fellowship, Oneness. Bwana Yesu asifiwe. John 4:10. Ya tatu inamaanishanga unity. Communion means unity. Ya mengine partnership. Muna partner. Ni kama biashara ambayo umepartner na mtu. Kama ni 50-50, ikianguka mnaanguka nyinyi nyote. So you partner life with Christ. Jesus has said to her, if you knew the kaka Kiswahili. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye nimesema 14 verse 10. Usadiki ya kwamba mimi ndi ndani ya, yani usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno nawaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu usifanya kazi zake. Na nyingine, mimi na Baba we are one. Baba asemi hivi, mimi nasema hivi. Mnanipata? We are one. Oneness, unity, partnership, communion. Usali kwa mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. So sisi wawili we cannot separate. Inaambia kwa hivi, Yesu alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa Mungu 100%. Na you cannot separate them. Verse 11. Munisadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba, sawa? Bwana asifiwe. Tena tusome mara moja sote. 1 2 3. Msadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. La amsandiki hivyo, sandikiwa sababu ya kazi. Yaani hata kama uamini ni mtu wa Mungu, saa nyingine hata angalianga. Bwana Yesu asifiwe. Angalianga. Hata kanisa zingine unaendanga uangalia unauliza, tangu niingie church mimi, nini ambaye nasema nimepata faida yake? Basi kama huna faida, niambia kanisa lingine. Mimi naambia watu hakuna haja mahali ya kukaa mahali ambapo hupati faida. Sawa? Unajua hata nani anaitwa Jordan, anaitwa nani? Naaman. Anasema, anaambia Elisha, wewe Elisha, hujui nimeacha mito ya maana kule kwetu Damascus hapana. Sasa Jordan anaambia nikaoga ni Jordan, lakini uponyaji wa Naaman ilikuwa Jordan. Ndio utakuta mahali kuna mshirika amekaa kanisa mahali miaka 30, hakuna kitu anaye kwa hiyo madhabahu, maana si Jordan yake. Na mwingine amekuja within 6 months amejenga nyumba, akanunua gari, na watu wanasema ai hapana, mtu sio wa kawaida. Pasa la mapendeleo, si pasa la mapendeleo, amejua kisima ameingia Jordan yake, ukoma ukaondoka. Umenielewa? Ndio maana naambia hata ukitaka kuhamia church yote, kwanza omba Mungu. Just pray. Mama mwingine tulikuwa pale mpakani, nikamwambia mchungaji, hata kuhamia church yote. Nikamwambia kwanza mama, omba Mungu. Kwa macha, kuja kanisa si shinda, but pray. Ambia mbona umeniambia nizuie mbona mtu? Niambia nakusaidia. Unajua tufikiria kwenda kanisa ndio kitu ya maana. Sio hiyo. Lazima injili ujuange mimi kama nitahamia AIC, nitahamia Free Pentecost. Nikifika huko ni nini imebadilika tangu niende huko? Maana hiyo ndio njoro ndani yako. Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Njoro ndani ya kila mtu ukiingia ukomo wangu unaondoka. Lakini kama hujafika, imagine nani ama Naaman, kasema ni kuogelea tu peke yake, wewe jeshi yako twendeni, piga farasi moto. Damascus ndio hii, ingia mara ya kwanza, mara ya pili, mito ya kwao, lakini ina uponyaji wake mpaka Yordani alipojichoja mara ya 7 tokea mtoto mdogo. Hivyo kwa miaka si shinda. Lakini lazima ujue Yordani yangu, where is it? Since I entered this life. Hii maisha nakaa. Bwana asifiwe. Na nikusaidia kama pastor, siku zote mahali Mungu amekupeleka wewe kama mshirika, uenda kuwa mzigo wa pastor, uenda kuwa baraka wa kanisa. Lakini unajikuta mahali umeenda umekuwa mzigo, huku tumwa hapa na Mungu, shetani alikutuma. Umenipata? Baraka. Unachangamkia kazi ya maana ni kweli na baraka zako. Haya, mimi sadikia kwamba sandiki kwa sababu ya kazi zenyewe. Verse 12. Hiyo muda wangu. Amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyasho mimi, yeye naye atazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo mtalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote kwa jina langu mtalifanya. Mkinipenda mtashika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae ndani yenu hata milele, Roho Mtakatifu. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala mtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nanyi. Acha niendelee. Bwana Yesu asifiwe. Why we take Holy Communion? Jambo la kwanza, it is the command from the Lord Jesus. It is the command. Ni kuamrishwa kutoka kwa Yesu Kristo. Kunyweni kikombe, it was a command. Ingine ya pili watu wachukua Holy Communion ni kwa sababu ya ukumbusho wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Divine remembrance. Ni sign ya ukumbusho ya kwamba alikuja, akateswa, akafa, akafufuka na leo anatawala. Remembrance. Tunakumbukanga. Tuwekee 1 Corinthians 11:24. 1 Corinthians 11:24. Ukumbusho. Na ya mwisho aliambia wanafunzi wake aje, ni mimi umeona nikienda ndivyo nitakavyorudi. Kwa hivyo bado ukumbusho nitarudi. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Weka kizungu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo Holy Communion is a remembrance. When he had given thanks, he broke it and said, this is my body which is for you. Do this in remembrance of me. Ukumbusho. Kwa ajili ya muda nakimbia. Ya tatu, kwa tunakula Holy Communion to proclaim his death. Twende verse 20. Tuko sawa, tuko sawa. In the same way, at the supper, he took the cup, saying, this cup is a new covenant in my blood. Do this wherever you drink it, remember us. 26. For wherever you eat this and bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Mnatangazanga kifo yake mpaka akuje. Kuna watu wameokoka lakini waamini kama Yesu alikufa. Maana ameokoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amini kama alikufa na akafufuka. Na atarudi tena. Hata kuna watu wanajua hata hakuna mbinguni. Hata sisi tunasema na mbinguni kuna ukienda mahali swali hata mtu anakuuliza swali, nani aliumba Mungu? Nani aliumba nini? Yaani toa maswali ya mashetani. Nani aliumba nani? Mungu mwenyewe ni muumbaji. Hakuumba lakini anaumba. Bwana Yesu asifiwe. Maswali ya ajabu ajabu. So when we take it, we proclaim his death. So na sisi maana tulikufa naye, tukafufuka naye, tunatangaza pamoja naye. Colossians 1:3, Colossians 3:1. Tulikufa naye, tukafufuka naye, basi tunatangaza pamoja naye. Maana he went on the cross on my behalf. Mimi ndio nilikuwa nikufe, yeye akafa kwa niaba yangu. Colossians 3:1. Wakolosai. Kwa Kiswahili. Basi mkiwa mfufuliwa pamoja na Kristo, mlikuwa wapi? Mtu aliyefufuliwa ni mtu aliyekufa. Ndio nimekuambia ile usiku walibadilishana nini? Maisha. Wao wakafanyika kuwa Kristo, naye Kristo akafanyika kuwa watu. Ndio maana inaitwa the Son of Man. The Son of what? Mwana wa Adamu. Yohana sasa namuita the Son of God. Yohana sana sana. Yohana. Lakini Mathayo, Luka namuita the Son of Man. Bwana Yesu asifiwe. So maana alifanyika mwana wa mtu na akazaliwa na mtu. So ilibidi achukue maisha ya watu na apatie watu maisha yake. So aende kama mimi msalabani na akufe kwa niaba yangu na mimi niishi kwa sababu yake. Ndio Paulo anasema kwamba si mimi niishie, ni Kristo anaishi.
Mkiwa mlifufuliwa pamoja naye, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Basi yafikiri yaliyo juu, si yaliyo katika nchi. Bwana asifiwe. Yaani imagine unaambiwa ufikirie yaliyo juu, wewe unaangalia. Unajua Musa aliambiwa na Mungu. Unajua sometimes ukitaka kujua Mungu hawakagi with your own mind, our own logic. Sikiza. Nyoka za moto zinakula watu, nyoka. Si imekuja za moto, si iko hai. Nyoka iko hai kabisa, zinakuma watu. Mungu anaambia Musa hivi, chukua kisikele pamato, yaani kichukua kichuma tu, kiunde kama kinyoka, weka pale juu. Atakayetazama hivi, hata nyoka ikiwa imemuuma, anapona. Hiyo ina make sense. Hiyo inafanyanga watu wasielewe Mungu. Wasielewe? Kabisa. Yaani kichuma, kitu iko hai na chuma inaingiana wapi? Lakini mtu bado anasema kwamba aliyekuwa akitazama alikuwa anapona. Sawa? Lakini yule ambaye alikuwa anang'ang'ana kutoa ile nyoka alikuwa anakufa. Maana aking'ang'ana kutoa nyingine inamuuma. Lakini ukiangalia tu hivi, kwa maana kulikuwa na connection na mtu. Ukiangalia tu hivi nyoka zinatoroka. Na wengi wakafa. Maana hawana imani. Siku moja nilikuwa na biashara, nilikuwa nafanya biashara Mombasa mimi. Nilikuwa sio simano kampuni fulani ya kimataifa. Sasa siku moja nilikuwa na Morning Glory. Pastor mdogo akahubiri. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. So tukitoa Morning Glory, bishop akawa tunatoka kwa gate, ofisi ilikuwa kwa gate. Akashuka gari. Aliposhuka gari akatupungia mkono. Unajua nilisemaje? Nilisema leo nitauza vibaya sana. Babangu wa kiroho nimemwona asubuhi. Leo nitausha watu washangae. Na kuambia ikifika saa 6 nilipiga sio siri ninapaswa kukava hiyo siku na nikapiga kesho yake mpaka nikaenda nyumbani. Sasa nilikuwa nimeshaenda nyumbani. Kwa hivyo ni mtu hujiumbia muujiza. Mtu hujiumbia muujiza wako. Na kuna mwingine tu anafikiria akiona mchungaji wake anaona ni kijana wa mkono, anaona tu ni kamkamba, ni kamjaruo, sio ni kamtu. Yaani haoni mtu aliyetumwa kwake na Mungu kwa sababu ya maisha yake. Bwana asifiwe. So aliyeangalia yaliyo juu si yaliyo katika nchi. So kama unataka kutawala na kupenya dunia, angalia mambo yaliyo juu, wachana mambo yaliyo chini. Basi sikia vizuri, niko na woro, sawa? Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Hebu ya kizungu hiyo pengine tupunguze school fees. Hata ku lecture university. Bwana Yesu asifiwe. For you dead, you ndiye mwenzako umekufa wewe. Muulize habari yako maiti. Muulize habari yako maiti. Unajua sasa ushuba wewe unataka kukufa, unataka uwe hai mama Wamboi. Hiyo ndio shida yako. Nataka uwe hai. Na mtu aliye hai tutamjua tu kanisani. Nataka kuvaa tuguo tufupi, nataka kuvaa tuguo tumetoa matiti hapa, please call me. Watu wafupi walio hai tu kanisani tunawajuanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vijana nataka kuvaa nguo inafika hapa, masuruali imefika hapa. Hiyo ni vijana walio hao hawajakufa. Ni watu walio hai. Bwana Yesu asifiwe. You must die. Mwambie mwenzako you must die. You must die. Mwambie habari yako. Mwambie kufa. Wacha kuwa hai ili umuone Mungu. Wale nilikuwa naishi Mombasa, nilikuwa nakaa, wala jua Mombasa, mahali kwa Saba Saba. Ukiingia Mombasa Saba Saba, kanisa ilikuwa hapo karibu. Nilikuwa nimekodisha within the church. Kuna ambaye ilikuwa hapo kubwa sana. Walikuwa makahaba wanapiga line hapo kila asubuhi makahaba. Mimi hata kipita siwaoni. I am dead man. Siwaoni mimi napita Biblia. In fact wale Biblia yangu this hii Biblia yangu in 128. Mimi sina yuna wangu. Mimi nimekufa naenda tu. Kinyokia okaora jerekeire homatuine. Nibebe, nibebe, nipembeleze, nibebe. Naenda morning glory. Mimi nimeshaku. Wewe vaa hata toa zote, sina shida na wewe. I'm a dead man. Walking, anatembea mbele ya mtu aliyekufa kitambo. Hii Biblia yangu itu. Tulikufa na uhai wako umefichwa katika Kristo pamoja na Mungu. Lazima ukubali ukufe. Bwana asifiwe.
Nani? Kuja kijana. Hebu kuja hata hii bag ya mama nani? Mama Carlos. Kuja na hiyo bag. Sasa huyu ako hapa ndani ya chupa ni wewe. Ni nani? Hata unaweza kuonyesha maandiko inamaanisha. Hii maji ni wewe. Huu ni Jane yako hapa. Uko hapa ndani, sawa? Huyu ni Kristo. Hiyo maandiko inamaanisha hivyo. Sasa kuonyesha. Huyu nani? Sasa wewe umefunikwa na Kristo. Umefunikwa na nani? Sasa wewe ndio uko ndani hapa. Sawa? Huyu ni Kristo. Sawa? Umenipata? Wewe ndio uko hapa wapi? Huyu ndio nani? Huyu ni fulani. Huyu ni nani? Mama Karani. Huyu ndiye ako ndani. Lakini huyu amekufa. Huko Yesu ndiye ako nje. Kwa hivyo kama unaweza nifikia kwanza pitia Kristo alafu unifikie mimi. Sasa inamaanisha kwamba tumefichwa katika Kristo. Sasa naye huyu ni Mungu. Tukafichwa ndani ya Mungu. Sasa wewe ukiniangalia unaniona wapi? Ni Mungu unaona, sio mimi. Useme ni maringo, sina maringo, nimefichwa ndani ya Mungu. Kama utamaliza Mungu kwanza, umalize Mungu, umalize Yesu, ndio umalize mimi. Lakini pasipo hiyo hauwezi ukaniua, hauwezi ukanifikia. Nimefichwa mahali ndani ya Kristo. Wachawi wana manga, mapepo ya Tanga, mapepo ya Kitui haiwezi niona. Mara ya Meru, ya Wakamba, wa Kikuyu, Wajaluo haiwezi kaniona. Nimefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Sasa unakaa na wasiwasi duniani. Si mfano na kundai hata ulali usiku. Kenya ile inadaiwa 12 trillion. 12 what? Wewe unadaiwa hata unadaiwa hata milioni. Tumpigie makofi. Hiyo maana inamaanisha hivyo. Mulikufa na uhai wenu umefichwa katika Mungu. Lakini kama uko hai, yale utaona utaamini. Bwana asifiwe. Tano dhambi. Nasikia sio na watu. Sema asante Yesu kwa kuniua nikiwa duniani, natawala pamoja na Kristo. Sema amen. Amen. Ya nne, Holy Communion it activate, we activate new covenant. Tuna activate agano jipya tunapokula meza ya Bwana. Wote ni kwa sababu ya muda wangu nataka kukimbia. Important of Holy Communion. Jambo la kwanza, umuhimu wa Holy Communion. Jambo la kwanza, it keeps oneness in the church. Inawekanga umoja kanisani. Na hii siri watu walijuanga, hii ni watu wa Katoliki. Watu wa kwa mazishi Holy Communion. Sawa? Kila Sunday Holy? Ndio ndo mtu ambaye ni wa Katoliki. Hata ukamhubiria miaka mingi, unless Mungu amungoe, huwezi ukamtoa Katoliki. Maana hiyo communion yenyewe ni maagano, ni covenant. Wanaikula kwa mazishi, wanaikula kwa badili ya mtoto. Nilikuwa na shushu yetu, alikuwa na miaka mingi, alikuwa Katoliki. So anakuja upewa mpaka Holy Communion nyumbani kwa kitandani hajiwezi. Hajiwezi. Wangapi wanajua hiyo story? Kabisa kashushua hajiwezi, ambiwa na father, amka. Naamka, inawekewa. Mimi mbinguni sitakanyanga, amen. Alafu anapatiwa. Na kanatetemeka hivi, shosho yangu. Umenielewa? Mpaka siku aliyekufa. Sawa? Sasa watu they have one body. Ndio maana hata ukiwataki wanakunukia wote. Is a family. They eat every day. Kile kinafanyanga pelea ndugu yako na dada yako. Si kitu kingine, mlikula sufuria moja mliyopikiwa na mama yako. Chapati, ugali, maharagwe, mandazi every day. Hiyo oneness ikaingia. So Holy Community bring oneness to the church. Inafanyanga uwe ndugu yangu na mimi ndiwe ndugu yako. Dada yako, dada yangu. Oneness. Yesu akasema mimi na Baba kitu moja. So Tunaposhiriki mwili wa Kristo tunakuwa na oneness. Ya pili, it opens spiritual eyes. Inafunguanga macho ya kiroho. Tuliambiwa kwa nini ulikuwa unakufa? Inafunguanga spiritual eyes. Watakuwa na macho ya kiroho inaona mpaka kesho kutwa. Lazima ufanye nini? Uwe mtu wa kula meza ya Bwana. Spiritual eyes. Macho ya kiroho. Maana hakuna kitu ya maana na duniani kwa Mkristo kama kuwa na macho ya kiroho. Kuwa na macho ya, tuwekee Luke 24 verse 13. Spiritual eyes. Wewe unajua tena nikwambie. Saa ingine mimi naongea na mtu, najua tu kabisa anadanganya. Na siwezi kuambia. Sasa naambia huyu anakudanganya. Na unasikia kwa nini? Maana huwezi ongoza watu ukiwa kipofu wa kiroho. Mimi naambia wewe long unaongoza watu wa Mungu, lazima macho yako ya kiroho itakuwa unaona vizuri. Twenda kuhubiri maitiza siku moja kazi za fulani, sitaja, tuko online. So nikawa mama moja binti anafunjwa. So sauti kaniambia huyu ako hivi na hivi. Sasa nikaona siwezi tangazia watu. So nikamwambia pastor, ukitoka hapa pastor, tulikuwa na nyinyi wewe ulikuwa, hata mama alikuwa. Tukitoka hapa kwa ofisi, nione nikwambie kitu kuhusu huyu. So mimi baada ya tukaenda kaongea na mchungaji, nikamwelezea. Naambia pastor, nikwambie mimi wa mambo yote huyu mdada mwenyewe ndio mwenye kuniambia. Naambia basi mimi ni Mungu ameniambia. Naambia msaidie huyu mdada. Ni mtu wa maana, lakini kuna kihii na hii na hii. Najua watu wengine ni wazuri, lakini maroho ya nyumbani kwao ndio taabu. Unanipata? Na watu ni wazuri kabisa katika hata maisha ya kawaida, lakini maroho ya kwao ukiamua kumamia, anakuwa mtu hata huwezi kumtamani kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natazama siku ile watu wawili miongoni mwao alikuwa akienda kijijini kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Na walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yote hayo yote yaliyotukia. Hebu nisome haraka kwa sababu ya muda. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia akaandamana na wao. Macho yao yakafumbuliwa, yakafumbwa samani, wasimtambue. Wakaambiana, ni nini maneno haya mnasemezana nyinyi hivi mnapotembea? Wakasema, wamekunja nyuso zao. Samani. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako ni mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? Kauliza, mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uweza katika kutenda na kunena mbele za Mungu na mbele na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani wakubwa wote walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi ya yote, leo ni siku ya tatu alipotandika tendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walistusha walikokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake, wakaja wakisema ya kwamba ametokea na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona hivyo hivyo kama wale walio wanawake waliosema, ili rudi kidogo samani, ila yeye hawakuamini. Wakamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote uliyosema nabii, je, haikupaswa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote ya mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji alichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekucha na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa akiketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. 31 Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Kleopa na rafiki yako wanaenda Emmaus, 200 miles kutoka Yerusalemu, na wanaongea habari za Yesu, na anaongea na Yesu aliyefufuka, lakini maana macho imefumbwa hawakumtambua. Hakuna kitu hatari kama Kuongoza watu ama hata jamii ukiwa mama ama baba na macho yako ni kipofu. Hatari sana. Naambia watu hivi, hata ni kipofu ana macho ya kuona, lakini una macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So wewe anatembea nao. Sasa je, wewe mgeni Yerusalemu, haujui habari za huyu mtu aitwa Yesu? Tulijania ndiye ataleta matumaini wokovu Israeli. Sasa ni siku ya tatu tangu akufe. Watu wameenda leo wamekuta hayuko. Malaika akamwambia yu hai. Na wanaongea na Yesu. Maana unaongea na mtu aliyetumwa kwa kupatia milioni. Hajui ni yeye. Tulikuwa siku moja Bible school mahali. So jamaa mmoja tulikuwa tumelala akatumiwa M-Pesa 10,000. Hata hiyo jina ya mtu hamjui nani. Kwa Samuel Kariuki, sikumbuki jina lingine. Akaniambia, "Pastor, pastor, mtu ametumia 10,000. Si kuna mtu anajua mahali Kitengela. Nirushe kwa jeti isitolewe haraka kabla mtu achukue." Nikamwambia pastor, tulia. Kama ni yako, si ni yako. Kama si unarudisha mwenyewe. Hapana, si ni yangu. Hii ni muujiza. Nikamwambia si muujiza. Tulia. Sawa, 10,000. So simu ikapigwa na mzee wa kanisa yake. Akamwambia, pastor bwana asifiwe. Kwa mzima. Akamwambia na mimi niko salama. Umeona hiyo kombe ambayo nimekutumia? Akasema alipokaza akamwambia ni mzee. Akamwambia si nilikwambia. Yaani pesa yako inakupatia wazimu. Pesa yako 10,000. Yeye anataka kutuma haraka wa agent. Na ni hela yake. Na ni hela. Sasa hivyo ndio watu wengi wanasumbukanga. Vitu vyao linawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapitana na gari yako kila siku na unajua ni yako. Kila siku. Kila wakati. Yaani unakutana tu mahali. Yaani mtu aliyetumwa kwako na baraka unakutana naye kila siku. Lakini maana una macho yako unajua ndiye huyu nimfuate. Yaani tu naishi tu maisha. Anasema Bwana utanikumbuka. Mungu anamwambia fungua macho kama Gehazi. Fungua macho uone. Nakumbuka lini Bwana? Lini Bwana? Hata rafiki wa maana. Nahitaji Mungu akufungulie macho ukae na rafiki wa maana. Umenielewa hiyo? Rafiki wa maana. Ufungue nini? Macho. Mimi tangu niliona mchungaji Dennis, yule rafiki yangu wa Meru, rafiki yangu yule. Tulionea Namanga, si hata Nairobi ama Meru. Nikajua this is my friend. Ile vitu mimi mwenyewe hata personal ya maisha amenifanyia ni mingi sana. Na faida ile nimepata kwake. Umenielewa? So even a friend, when you follow a friend, make sure unajua, yani uwe macho yako ina huyu mtu nafuata ni msaada katika maisha yangu. But many utaka kufuata watu ovyo wasiwasaidie. Watu ovyo. Bwana asifiwe. So macho yakafunguliwa, wakajua ni Kristo. Ya tatu, Holy Communion, it strengthen a new covenant. Inatia nguvu maagano mapya, inatia nguvu. You get spiritual strength. Hauzimii, hauchoki. The more unazama kwa Mungu, the more unapatanga nguvu nyingi sana ya kiroho. Nilikuwa nakuhubiri wapi juzi? Ni wapi nilikuwa nakuhubiri juzi? Ni wapi? Kuna mtu akanipigia simu mwaka jana. Na ilikuwa siku tatu. Anambia mchungaji, nitafute mtu wa kusaidia naye kuhubiri ama utaweza siku tatu peke yako. Nikamuuliza, kuhubiri siku tatu, tafute mtu. Just 3 days. La jioni. Anambia si utachoka sana. Nikamwambia hai, siku tatu. Unajua kuna mtu akihubiri banda moja, kwanza lazima kwa ofisi akunywe maji kama mbili. Bwana asifiwe. So lazima ujue capacity ya uwezo wako wa kiroho unafika wapi. Bwana asifiwe. Uwezo wako na spiritual, sikiza, macho ya kiroho haipeanangwa chakula, haipeanangwa pesa, inapeanangwa the more unatafuta na unaomba Mungu. Umenipata? Ndio unapata macho ya kiroho. The more unaomba, the more unatumikia Bwana, unapata macho ya kiroho. Jana usiku nikilala nilikuwa nataka kuja kanisani leo saa 9 usiku maombi. Unajua niliamshwa saa ngapi? Saa 6 usiku. Sasa saa 6 nikiamsha vijana saa hii, taona kama pastor anatutupia waste. Nikaamua kuombea tu kwa nyumba hapo. Saa 6.
Hakika kwa mind yangu nikilala nilikuwa nataka kujua. Hata mama alikuwa ananiambia sasa kisa sisi ikifika mimi natoka naenda church maombi. Usiku nikasikia nikiamshwa. Unajua baadhi yenu unajua ndio mtu anamshangwa, unakosanga usingizi, unaambiwa amka uombe. Na sasa unajipindua. Nasikia mtu akisema na jana usiku pasa sijalala. Hai, sijalala mimi. Nimekaa macho mpaka asubuhi. Wewe si macho, unaamshwa uitane mbinguni. Inaitwa signal ya mbinguni. Hivyo sema mimi silalangi. Unaitwa kwa sababu kuna watu mahali Mungu anataka uwaombee, uwakomboe mataifa, makabila. Hivi umekuja asubuhi siku amko umeamka kuja. Uliitwa usiku. Uliitwa nini? Usiku. Na sasa naamkanga naomba na nina sadaka yangu, natoa sadaka yako kukudai wewe. Ndio maana sasa unaamka, ukiamka mamalizi, unasikia hata muda ya kwenda kanisani hauna. Maana kuna maroho ilipigwa kwanza kwa rushwa. Uamke una muda ya kwenda kanisani. Lakini maana kuna mtu alikuombea usiku, akapiga maroho, unakuta umeoga na umeenda ibadani. Umenipata? Kwanza makanisa ya kiroho haikuwa hayo, kanisa ya kiroho ikuangi hivi unafikirianga. Tunaamka asubuhi unakuta imekuwa. Nani? Hiyo sio mweba, unajua mweba? Mweba inasikia na mianga yenyewe. Ile nyoka inajikataa kwa tumbo yenyewe. Hii sio mweba. Kuna vitu anajuanga this man. Siku nilikwambia pastor mwingine nikamwambia, wewe kama una speaker mbili unafungua unasumbua mashetani hivi, na ukapewa speaker container mzima, sio hata ama NAMANGA. Sio lazima wakulisisi pande zote. Kama na tu speaker mbili. Na kajengo kwa 50 by 100. Sema naenda mbali. Sema naenda mbali. Ukitaka macho ya kiroho, ukitaka spiritual strength, lazima mtu ambaye anaomba. Anafanya nini? Anaomba. Old covenant. Na maagano ifanyanga bila damu. Bila nini? Damu. Ya nne, wale community consecrate you to God. Inakuweka wakfu kwa Mungu. To consecrate you to God. Meza ya Bwana unifanya mimi niwe mnadhiri. Na jingine mnadhiri, mnazareti. And Nazarene means set apart by God for God purpose. Nimetengwa kwa ajili ya Bwana. Nimetengwa na Bwana kwa ajili ya kusudi la Bwana. Samson ndiye alikuwa mwenye kuanzilisha mji unaitwa Nazareti. Aliitwa Mnazarini Samson. Na akazaliwa ikatoka mji unaitwa Nazarini kwa jina ya Samson. Ndio ulikuwa unasikia ukiuliza kwamba ni kitu gani kinaweza toka vizuri Nazareti? Maana Nazareti ilizima maisha ya Samson. So akakuuliza ni kitu gani inaweza toka Nazareti ile Samson alikufia na akajenga mji wake. So na Yesu akatokezea Nazareti hapo. Bwana Yesu asifiwe. So inakuwekaga wakfu. Unasikia kuna vitu watu wanafanyanga, wewe hutaki usikii kufanya vitu ya mila, vitu ya mama friends wa zamani, unakutana mwana kunywa mapombe. Na uko hapo tu very comfortable, hata unashinda sasa mimi kunyweni hata chupa 10 nitawanunulia. Wewe Mkristo ununulia mtu pombe na pesa yako na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. So inakuweka kukutenga. First Corinthians, hebu nikusomee hii, lazima nikusomee. First Corinthians 10 verse 20. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Sivyo, lakini vitu vile walivyotoa, wavitoleavyo sadaka, wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi mshirikiana na mashetani, na hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Haya, hebu tafuta hiyo, hii. Tafuta, hebu weka NIV. NIV version. Nafikiri ile jina mashetani haijaingia vizuri. Ile kama ya good hiyo ilikuwa tafuta. No, but the sacrifice of pagans are offers to demons, not to God. And do not want you to participate with the demons. Sasa sema shetani, mapepo. Ile madhabihu wanatoanga watu wasiojua Mungu. Wanatoleanga mashetani. Sana sana machakula ya Waislamu.
Juzi nimesikia kwa Krismasi sheikh mmoja akisema mimi hata ingekuwa media kila mahali. Kwa hivyo hata nikitangaza kama kitu mtu ananisumbua. Akasema hivi, akasema Wakristo, Waislamu msisherehekee Krismasi na ukipewa machakula usikule. Ulisikia akisema hivyo? Mitandao kama inaleta shida kubwa sana. Sawa? Maana wanajua Mungu wao si Mungu wetu. Na wewe ile siku ambao ya Hindi ndio watu wanataka kupika huko. Na ikibaki unasema hii nyama ya cream baki mama fulani pelekea watoto. Na you are very comfortable. Very comfortable. Much comfortable. Sasa ndio hii. Chakula iliyopewa mashetani. Hamwezi kunywa kikombe mashetani. Na sasa Holy Communion ukutenganisha na chakula mashetani. Wengine hata ndoto mlotanga mbaya. Ukila meza Bwana, hiyo mapepo inakufa ndani yako na unaanza kuwa ndoto mbaya, unaanza kuwa ndoto nzuri, unaanza kuona maono mazuri, unageuza maisha yako tena. Spiritual strength concentrated. Hata hivi tu watu wanafanya kazi ya Mungu dhaifu. Ni nguvu ya kiroho wana. Udhaifu. Wewe nikuulize swali. Hii bidii ya kwenda sokoni unakuwa naye Kongowea, Gikomba saa 9 usiku. Umeenda sijui mpakani saa 2 huko huko. Na kanisa linakuja saa 9. Huo ni wewe kuna mahali kiroho yako kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia ile matanga umeenda, niandike mchele kilo 50, kilo 30. Ikija kwa nyumba ya Mungu, tunatoa hata yote 1000, hata moja huwezi ukatoa. Huo ni kuna mahali unashinda. Bwana asifiwe. Hauwezi ukatoa chakula. Kuna machakula mashetani. The tano, it restores appetite and break bondages. Holy Communion kulegesha nini? Ni appetizer, sawa? Halafu inavunja nini? If I have a friend of mine, kwa anafanya kazi kampuni kubwa sana. Sasa hivi anafanya siku hizi na Equity. Kwa anafanya kampuni fulani kubwa sana na Nairobi. So kila siku asas. Kwa tunaishi naye. Pale Transami, Embakasi. Asas. Sasa mimi nikimwombea, sasa tukaambia ita mandugu mfanye fellowship. Na mkule mbele meza ya Bwana. So nikawaita, nilikuwa ndugu kama 7 hivi I think. Kafanya ibada, kawapa meza ya Bwana, kawaambia hii ndio maagizo nilipewa na Mungu ili wewe ndugu uweze pona asasi. Na kuambia mbele ya Mungu tulipomalizia Holy Communion mpaka wa leo ndugu, asasi ilikufaa milele. Vifungo vinakatika. Ndio hii aliambiwa nani? I think Second Timothy 2, 2, 2, 5, 23. Aliambiwa Timothy, akaambiwa na huo unakunywa nini? Wine kidogo. Wine si yako ambiwa kunywa pombe. Huwezi kunywa pombe mchanga ukiwa na vidonda ya tumbo. Utakufa. Kweli ama si kweli? Hasa nasemaga hata Paulo aliambia Timotheo hata kunywa kidogo kidogo. Nini? Hata kunywa kidogo tumbo. Hebu tuweke tuone. Second, I think Second Timothy, second of first. Second Timothy, first Timothy 5:23. Hiyo ndio Warabu wanajikinga naye kula kwamba Pastor, hata Yesu alisema hatu alibadilisha divai kuwa mikate. Si mikate. Stop drinking only water and use little wine because your stomach and your frequent illness. Nani alikuwa na asas Timotheo? Na alikuwa kijana hajaoa. Si ilikuwa ya nini? Maana unajua Timotheo alilelewa na single mother. Nafikiri hiyo story ya siku ile kuangana bila mamake anahangaika. Unaelewa? So imagine ambapo usikunywe nini? Maji tena. Tumia kaweni kadogo kadogo sababu ni yako. Sasa kuambiwa kunywa chang'aa. Aha. Katika wine utoka wapi? Watu turudi hapa. Wine utoka wapi? Wine utoka katika kitu kinaitwa grapes. Grapes ni nini na Kiswahili? Zabibu. Mzabibu ama zabibu? Zabibu, iko sawa? Zabibu. So zabibu kama sasa hivi tunanunua zabibu pale, ikibrendiwa inakuwa juice. Inakuwa nini? Juice. Na ikikaa iferment inakuwa dawa ya tumbo. So kwambia kwamba enda uchukue at least utengeneze dawa ya tumbo kutoka kwa grapes. Sawa? Na ikikaa sana sasa inaenda inakuwa wine huko mbele. Sasa ukunywa unaanza kulewa. Sawa? So yeye hakuambiwa kunywe mchanga, ati achukue vodka, si achukue kiroba kule Tanzania. Kuna kitu kama hiyo. Mtu mwenye dawa nini ya tumbo hata haruhusiwi kunywa pombe. Kweli ama si kweli? Eh? So kuna vitu lazima umake sense. Vitu vingine watu wanaongea ni mashetani wanaleta injili ambayo ni si ya kawaida.
So inavunja, anaambiwa ukunywe kwa sababu gani? Ya magonjwa yako ya mara kwa mara ya tumbo. Hey, Bwana asifiwe. Ya sita, Holy Communion it gives eternal life. Tuwekee John 6:53. Najua sasa imebidi nikimbie. John 6:53 na 58. Juu ya muda wangu. John 6:53, 53, 53. Weka Kiswahili juu ya muda wangu. Basi Yesu akaambia, mimi nawaambia, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yake, ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo Holy Communion ni uzima wa milele wangu unachukua. Tunaiombea kwa imani, tunaigeuza kuwa mwili wa Kristo na damu ya Kristo, na kutoka hapo inakuwa unakunywa uzima wa milele. Vifungo na katika dhambi. Kuna vitu vimeshinda kuacha. When you take it with faith, unakuta hiyo vitu imeisha. Sasa sababu gani? Tunaambiwa sana ni siku ya communion, haya kila mtu anakuja. Hata tufundishwe Holy Communion nini? Tunakula kama chapati. Songeni hapa. Wazee wa kanisa chukueni tray mkipea watu. Ni mandazi unatupatia. Watu waelezee wote Holy Communion. Kitambo nilikuwa nakuhubiri maeneo kwa watu. Sasa nikifikiria tu naona watu waelewi na kasirika sana. Siku moja Roho wa Mungu akaniambia, Kaimenyi, kitu jaifundisha watu, usiwahi wakemea kwa sababu yake. Sasa nikienda mahali nikitaka kitu fulani, nawafundisha kwanza hiyo topic hata hiyo wiki yote. Toka hapo nangojea matokeo yake. Maana usiassume mwingine anajua kama wewe. Usiassume mwingine atakuwa anafundisha wao vitu vingine, si ile vitu yako. So inatangaza uzima. Sema asante Yesu. Nikichukua ni kila mwili wako leo, napokea uzima wa milele. Hakuna magonjwa itaniona, hakuna tumor, hakuna kansa, hakuna fibroid, hakuna magonjwa ya tumbo, hakuna uwete, hakuna upofu katika jina la Yesu Kristo. Ninakunywa mwili wa Kristo kuanzia leo na kuendelea. Haleluya. Ingine it can give you power to rise you up in the last days. Inakupeanga nguvu ya kufufua. Eka kizungu hii 54, eka kizungu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Whoever eats my flesh, drink my blood, has eternal, and I will raise him up at the last day. Na njenge ni booster. Ukisha kufa ama ukisha lala, mwana wa Adamu akija, maana uzima ndani yako na umekula mwili wake na damu yake, ndio utaamua amka, amka. Wale walalao ndani ya Kristo ndio atakayesikia sauti ya tarumbeta peke yake. Hakuna wengine. Hata mlizikwa siku moja mkiwa mapacha, yule ambaye ana uzima ndiye atasikia siku ya mwisho. Ya mwisho namalizia na hiyo. It makes sense to abide in Christ. Twende 50, hiyo 54, 54, 54, yeah, hiyo John 5:54. Whoever eats my flesh and drink my blood has eternal. And 56, 56, 5. For my flesh is food indeed, and my blood is drink indeed. Who eat my flesh and drink my blood abide in me, and I in him. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Kuna kusema leo sijisikii na Yesu, kesho najisikia na Yesu. Whoever he who eat my flesh, drink my blood, abide, anakaanga ndani yangu siku zote. Kwa hivyo no backsliders in the kingdom of God. No.
No what? Kulingana na hii maandiko. Unajua kuna vitu mingi ya kiroho tunaweza kufundisha, lakini tunaogopanga sana, maana tunaangalia bado mmoja kwamba kiroho. Vitu mingi tu. So there's he who eat my flesh, drink my blood, abide in me, and I in him. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Sasa ujiombee. Wakati ninapoandaliwa, nikaondoe maandalio nimlete. Nataka ujiombee. Mwambie Mungu, naomba ninapokula meza yako, badilisha maisha yangu. Nimesikia ni uzima wako. Nimesikia ni uhai wako. Badilisha maisha yangu.